Naam, tunaendelea na vidokezo vyetu na shukrani sana kwa kuzidi kuandamana nasi. Na viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Taita Taveta wametoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti kukarabati maeneo ya kuabudu kwani misikiti mingi kaunti hiyo ni majengo ya kale. Kaunti hiyo kwa sasa ina zaidi ya misikiti 15 na makanisa zaidi ya 30 kongwe zinazohitaji ukarabati. Keith Simiyu alizuru mojawapo ya misikiti ya kale eneo la Wundanyi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ya kuabudu ni mojawapo ya maeneo ambayo hutoa mwelekeo mzuri kwa jamii, na nyuma yangu ni msikiti huu wa Jamia, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, mojawapo ya misikiti mikongwe zaidi ambao wito umetolewa kwa serikali ya kaunti pamoja na washikadau tofauti kuweza kujitokeza kuona kwamba tu msikiti huu mkongwe unaweza kukarabatiwa. Na hii leo tu tumeweza kuona zaidi ya watoto ama wanafunzi 52 wa kuweza kufuzu katika mafunzo ya vitengo tofauti ya madrasa katika eneo hili. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa dini hii ya Kiislamu eneo hili, na hii hapa hisia zao.
Shida ama changamoto ninayopitia ni upande wa kufundisha wanafunzi. Niko na darasa moja peke yake, na darasa hili liko katika hali ya hatari, liko na nyufa nyingi ambazo kwamba zimetokea, na katika darasa hilo nafundisha zaidi ya madarasa matatu, yaani niko na madarasa manne na huenda nitapata darasa la tano karibuni. Kwa hiyo changamoto ni kwenye kufundisha, sina maeneo au mahala ambapo kwamba naweza kuweka wanafunzi kwa pamoja.
Ni takriban zaidi ya miaka 32 kufikia hii leo. Jengo hili liko hali mbaya la madrasa, limeanza kuporomoka. So tunaomba mfadhili yoyote ama ndugu yetu yoyote, haijalishi dini, lakini tunaomba ufadhili ili tuweze kusaidiwa ili kujenga hili jengo.
Tumepata kwamba kuna madrasa iko katika hali mbaya. Ukiangalia nyumba ya mwalimu pia iko hali mbaya. Hata pia katika hii eneo lingine msikiti pia uko na matatizo yake, lakini haswa tukienda kwenda kuangalia yote jinsi atakavyo ninio ya kwamba twende tukafanye bidii ya kwamba tuweze kuwa tunaweza kupata ufadhili kwa kutoka mahali kokote.
Uwiano katikati yetu sisi kama jamii, haijalishi misingi yetu ya kidini, haijalishi misingi yetu ya kikabila na mingine au matabaka mbalimbali, ni kwamba lile la muhimu uwiano, sisi tuishi pamoja kama jamii moja ya Taita Taveta na Kenya kwa jumla, au pia watoto wa Mungu. Katika haya yote, sisi kama viongozi hatubagui kupeleka msaada au kushika watu mkono au kushika ndugu zetu katika dini mkono. Hivyo hivyo basi tuko na jukumu, mimi nikiwa mmoja wao.
Naam, ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na viongozi hao wa kidini kutoka eneo hili, wakisema kuna umuhimu wa viongozi kuweza kuona kwamba maeneo kama haya yanaweza kukarabatiwa, kuhakikisha kwamba maeneo ya kuabudu basi yanaweza kufanya kazi yao ya kuweza kutoa mwelekeo kwa jamii. Nikiripoti runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith.